Ngoja kidogo. Na Wakristo ni wengi jamani, karibuni, tunawapenda. Hapa ni kusaidiana wote Wakristo, karibuni hapa. Waislamu kama walivyotangaza chairman na kundi ya dawa ambaye ni ya hapa Mombasa. Hii ni kundi ya dawa kutoka upande wa bara. Alhamdulillah, sehemu ya Kitui County, Machakos County na Makueni County. Hiyo ni sehemu ambayo niliyomiliki mimi katika kutangaza la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Ndugu yangu naye ameshikilia upande wa Central Province, upande wa Kikuyuni kule ndio anasimamia upande wa dawa. Kwa hivyo mkituona hapa Waislamu wa Mombasa tukiwa kule bara, tunasema Mombasa kwetu ni kama Maka. Ukija hapo unafurahia, kila kona ni msikiti, kila sehemu Waislamu wamejaa. Kule kwetu subhanallah, ni mtihani Waislamu, na wale ambayo wako maybe wametoka sehemu hizi ya Mombasa wameenda kutafuta riziki ama kutafuta kazi kule, lakini sio wazaliwa, na hii ni dini yao. Kwa hivyo Waislamu, tunapoingia sehemu kama hizi, nimekuja haswa rasmi kwa ajili ya kuchukua hii kundi rasmi. Baadhi ya maduhati wa Mombasa wakatupatie nguvu kule. Tunaelekea mwezi ambaye ni mkubwa sana ambaye tumeingia leo ni 30, tarehe 25 ulimwengu mzima wanaenda kusherekea mtoto ya Mungu amezaliwa, anaitwa Yesu. Inna lillahi. Tarehe 25, hiyo ni dunia nzima, ingawa kwa Biblia hakuna hiyo story, ni uongo. Na kama kuna Mkristo nabisha kiti hicho, Yesu hakuzaliwa 25th December, hakuna. Kutoka mwanzo wa Biblia mpaka mwisho hakuna hiyo, mbali ni mtu ametolewa jela, na ushahidi niko nayo kwa mujibu wa Biblia, lakini sio Yesu kazaliwa. Ulimwengu mzima waenda kusherekea. Sasa Waislamu, hivi tukitoka hapa tuelekee kule Ukambani, kule Ukikuyuni, kwenda kuwaambia jamani, Yesu hakuzaliwa, hii ni makosa. Ya pili, si mtoto wa Mungu. Kuna makosa hapo Waislamu? Kuna makosa? Naombeni kwa ajili ya Allah. Mnaponiona hapa au niita mtoto wa bishop, babangu amesimamia Machakos County 17 churches, makanisa 17 iko chini ya mzee wangu baba. Kanisa ya 18 nilikuwa naongoza ambayo iko Athi River, mimi hapa na hawa watu wa Kiislamu wote na Wasabato wanajua hilo. Lakini baada ya kusoma na kubainikiwa kwamba hii ndiyo haki, nikaama kanisani nikaingia katika la ilaha illa Allah. Kwa hivyo naombeni kitu mbili Waislamu. Jambo la kwanza, naombeni dua, mniombee dua Mwenyezi Mungu amuongoze babangu amlete katika Uislamu. Amin. Unafikiri mzee ameshikilia makanisa 18 iko chini yake, ni kazi mchezo hiyo? Niombeeni inshallah Mwenyezi Mungu amuongoze katika Uislamu. Ya pili, Waislamu, kuna harakati kubwa sana ambayo nataka ifanyike kule Ukambani, katika harakati ya dawa kupeleka dini kule. Katika huu mwezi ambayo tunaingia, zile wiki mbili za mwisho ambayo wanaelekea kusherekea, ndio wiki ambayo tumeitarget kufanya dawa sehemu kama zile, na inahitaji nguvu za Waislamu watupatie support ya kupeleka dawa sehemu kama ile. Wale waliokuja na Uislamu, sisi tukafikiwa na dini tukaingia katika Uislamu, wamepata kitu kinaitwa sadaqatul jaria. Leo mimi nimesilimu, nimesilimisha watu ambao mpaka saa hii namba yake sijui, watu wengi kabisa. Kwa hivyo aliyenisilimisha mimi nikaingia na niwasilimisha yeye, thawabu zinamwendea mpaka yaumu saa, mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo Uislamu hii ndio sehemu ambayo ni ya kupigania. Naombeni kwa ajili ya Allah katika huu muhadhara wa leo na muhadhara wa kesho, mpaka wanaharakati wajiandaa. Ukiangalia pale nyuma kuna gari ya dawa imeandikwa hapo, Jumuiya ya Dawa ya Uislamu iko hapo. Hiyo gari inahitaji mafuta, generator ambayo inatumika katika mafuta, au kuondoka hapa mpaka tufike kule nyumbani kwetu yahitaji support ya Waislamu, watupe support kupeleka dawa nyumbani. Waislamu wa Mombasa, mko tayari kutupatia support inshallah? Mko tayari inshallah? Ama hamtaki wazee wangu waingie katika Uislamu jamani? We babu na babu na babu na babu wamezaliwa katika dini, lakini mimi nikiangalia mzee bado, nikiangalia mama bado, mandugu bado. Ningekuwa na furaha nikirudi nyumbani nione mama ameswali, nikiwa msikitini namuona baba yuko, ningekuwa na furaha, lakini bado hawako. Nahofia ikifika siku moja nipigiwe simu niambiwe inna lillahi, baba ametangulia mbele ya haki. Hivi naweza kumwombea dua kweli? Muislamu aweza kuombea mtu ambaye sio Muislamu akifa dua?
Nampenda mama, nampenda baba, ningependa wawe huku, lakini hatuwezi kumuongoza tumtakayo mpaka Allah atake. Hidaya inatoka kwa Allah. Sisi ni wama alaina ila albalaghu mubin, sisi ni kufikisha, mwongozaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Naomba hapa nipate sio chini ya shilingi 7,000 kwa ajili ya kujiandaa katika huu msafara wa kuelekea kule. Hivyo Waislamu saba katika huu muhadhara aseme mimi najikomiti kwa ajili ya Allah. Hii ni dini ya Mwenyezi Mungu, sina uwezo wa kutoka, nafasi sina, hii elimu sina, lakini kuna wenzangu wamechukua muda wao, wako tayari kwenda, mbona nisiwapatie sapoti? Waislamu saba, na sisi tuwaombee dua. Just 1000, shilingi 1,000 Muislamu itakuharibia nini wewe? Nini utakosa mbele ya Allah ukitoa 1,000 kwa ajili ya hii kazi? Watu waende kumtangaza Allah. Watu walitoa mabilioni ya pesa kumchagua mtu awe MC, MCA sijui, awe MP, awe senator. Wametoa pesa Waislamu. Mbona ikifika kumtangaza mtume inakuwa tunakuwa wazito? Kumtangaza Allah hana mtoto inakuwa ni wazito, wakati hapo hauna shaka, unajua hii ni kazi ya haki na malipo utapata. Naomba Waislamu saba kama wako wenye kujua hii ni haki na dawa ni haki na Uislamu ni haki, Qur'ani ni haki, mtume ni haki na kiama ni haki. Waislamu saba kwa ajili ya Allah kwa shilingi 1,000 moja moja, tuombee dua. Nani atakuwa Muislamu wa kwanza? Asema shekha, nimekuelewa. Shilingi 1,000 kwa ajili ya Allah naitoa fi sabilillah. Yuko Muislamu asema mimi Allah amenijalia ni kidogo tu, lakini hicho ambaye nimekipata nakitoa fi sabilillah kwa ajili ya dini ya Allah. Hivi Muislamu wa kwanza yupo? Tumuombee dua, hatuna malipo, malipo ni kwa Allah. Yuko Muislamu anasema shekhe, nimekuelewa, shilingi 1,000 kwangu, bismillah. Nani Muislamu wa kwanza? Anapatikana Muislamu wa kwanza anasema hapa 1,000 ipo kwa ajili ya Allah. Haipatikani. Mwenyezi Mungu atupe, na akitupa tukumbuke kufanyia mambo ya kheri. Amin. Allahu Akbar. Kakangu asema mimi niko hapa. Mwenyezi Mungu akulipe ndugu yangu. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Mali ametoa Mwenyezi Mungu azidishe na atie baraka. Amin. Misukosuko mitihani ambayo Allah ako nayo. Mashaallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Waislamu takbir. Naombeni tumsomeeni Fatiha mzee wetu. Si kwamba amekosa mahali ya kupeleka, amejiwekea katika hazina yake, anajua hii haitapotea. Kila Muislamu tumsomeeni Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairi maghdubi alaihim waladdallin. Mwenyezi Mungu amlipe na amfungulie hapa duniani na kesho akhera. Amin. Kheri ambayo iko mbali ya Arabi mletee katika nyumba yake. Shari ambayo inamuandama ya Arabi mkinge nayo. Muhifadhie familia yake. Jalie Qur'ani iweze kutawala katika watoto wake. Jambo ambayo ilikuwa haliendi kwa hii sadaka ya Arabi, mfungulie milango ya rehema. Iwe ni maradhi, iwe ni shifaa kwa ajili ya maradhi ambayo iko katika familia. Mtume asema tibuni maradhi kupitia sadaka. Muislamu wa kwanza ashapatikana. Hivi kuna Muislamu wa pili asema Allah amejalia na mimi 1,000 nitabaruk kwa ajili ya Allah, kazi ya Mwenyezi Mungu ifanyike. Yuko Muislamu, namuona kakangu anatembea. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Naombeni tumsomeeni Fatiha ndugu yetu. Kila Muislamu usiwe mvivu. Unaposoma aya unaandikiwa kila 1,000 unaandikiwa thawabu. Tumsomeeni Fatiha pia kaka yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairi maghdubi alaihim waladdallin. Allah ampe umri wenye baraka, amuhifadhie watoto wake.
آمين. آمين.
Khairi ambayo iko mbali ya Arabi mletee katika nyumba yake.
اللهم آمين.
Shari ambayo inamwandama ya Arabi mkinge nayo.
اللهم آمين.
Mambo ambayo ilikuwa hayaendi yamefungana ya Arabi mfungulie.
آمين.
Iwe ni shifaa kwa ajili ya familia yake.
آمين.
Qur'ani itawale katika watoto wake.
آمين.
Ya Rabbi muepushe na mahsidi, mweke mbali na macho ya binadamu, mweke mbali na mahadui, thibitishe imani yake katika Uislamu.
آمين. اللهم آمين. آمين.
Muislamu wa pili nimempata. Yuko Muislamu wa tatu asema nimeguswa na yale maneno, Allah amenipa riziki, lakini kwa ajili ya dini yake na mimi natoa fi sabilillah, mkamtangaze Allah. Hivi yuko Muislamu anasema mimi nitakuwa Muislamu wa tatu, anasema shilingi 1,000 kwa ajili ya Allah na mimi naitoa fi sabilillah. Yuko Muislamu wa tatu.
Ambaye amejaliwa sema na mimi kwa ajili ya Allah, na mimi natoa kwa ajili ya Allah shilingi 1000.
Tupate witri, witri.
Yuko? Yuko Muislamu watatu. Muislamu watatu yupo. Haya, naomba kwa ajili ya muda, kwa ajili ya muda, na ndugu zetu wamekaa, wako wengi, wako na hamu ya kuzungumza. Naomba nipate Waislamu 40, 40 Muslim. Kila Muislamu naye apatikane kwa sadaka, asiseme nimesema kubwa, la. Naomba nipate Waislamu 40, just 100. Shilingi 100 tu. Subhanallah. Kwa ajili ya dini yako, just 100 shilling, 100 Muislamu ambao unajua hii hata ikifika saa 2 ukiweka credit hakuna, imekatika, lakini hii umejenga katika hazina yako. Waislamu 40, just 100. Nani Muislamu wa kwanza asema nitakuwa Muislamu? Shilingi 100 Muislamu pia. 1000 wachana naye, 500 wachana naye, just 100. Allahu Akbar. Kakangu, Allah akulipe, Allah akufungulie dunia na kesho akhera. Muislamu 100. Subhanallah. Naomba Shaban njoo nisaidie hapa. Shilingi 100 tu pekee. Muislamu 100 kwa ajili ya dini yako. 1 2. Naomba 400. Shilingi 100 Muislamu, 100 tu. 100 peke yake. Subhanallah. Barakallahu fikum. 100 Muislamu. 100 peke yake. Utakutoa zaidi ni kwa ajili ya mali yako, lakini 100 Muislamu sikupite kwa ajili ya dini yako.
Jazakumullah khair.
Muislamu tembea mahali ulipo, tembea Muislamu. Tembea kwa ajili ya Allah. Shilingi 100 peke yake, 100 kwa ajili ya dini, watu wapate nguvu ambao umetolea kwenda kupeleka Uislamu na kwenda kutangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafasi hauna, elimu kama hii haukupatiwa, hauwezi ukatoka, lakini nafasi Allah amekupa ya kuchangia katika dini. Basi simama katika hiyo nafasi ambayo uko nayo, na watu wakienda kule wakaingia katika Uislamu, pia wewe unaandikiwa thawabu kwamba umeungana ndugu zako katika da'wa, haujapoteza Muislamu chochote. Naomba kwa ajili ya Allah, umejaliwa ni kidogo ni kikubwa Muislamu, hebu fika hapa insha Allah Taala, tushirikiane katika jambo kama hili, tuweke ile itisamu pamoja, itakuwa ni kitu nzuri kabisa kwa ajili ya Allah. Tufanyie mahesabu, tuambie ni ngapi. Alafu kuna kakangu ameingia, alikuwa amesimama kwa muda, huyu hapa, naomba nimsalimie.
Bwana Yesu asifiwe.
Kaka, habari yako?
Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo nini, salamu ama
Bwana Yesu asifiwe. Sema amen.
kwa andiko gani yasema hivyo? Mimi maybe unifundishe, unipe andiko.
Niko na swali.
Sema hivyo, lakini hiyo umeniambia kwanza.
Niko na swali.
Ngoja kidogo. Hiyo ngoja kidogo.
Wajua kidogo ndugu yangu, brother.
Ngoja kidogo. Twende polepole.
Wajua katika mjadala
Twende polepole. Hebu nielewe. Hebu nielewe. Unaniambia, unanilazimishia niseme jambo ambaye sina elimu nayo. Umesema Bwana Yesu asifiwe, unaniambia niseme amen. Sikatai kusema, lakini kuna mahali popote imeandikwa hivyo?
Sasa wacha tuseme hivi, hiyo wacha ipite kwa sababu hakuna haja.
Haya, wacha ikae. Haya, nimekuelewa.
Mimi niko na swali.
Uliza mzee wangu.
Je, unaamini Yesu Kristo?
Muislamu sasa eh?
Wewe ambaye unanioji, je, unamwamini Yesu Kristo?
Mimi 100 kwa 100.
100% Ni nabii, ni mtume, na maneno yake unayatii, unayafuata yote.
100 kwa 100. 100 kwa 100. 100 kwa 100. Kabisa. 100 kwa 100.
Mimi nataka kukuprove wrong ya kwamba wewe umjui Yesu wala umwamini wala umtambui wala dini yako amtambui, ilhali unamtambua Isa wa Meka,
Kweli eh? Aha. Aha. Ndiyo. Aha. Ni sawa?
Isa wa Qur'an, lakini sio Yesu wa Biblia, kwa sababu kuna Isa wa Qur'an na kuna Yesu wa Biblia na kuna Mungu wa Biblia na Allah wa Qur'an.
Ndiyo. Twende polepole sasa. Aha. Twende polepole.
Nataka nikutofautishie leo.
Haya, haya, ngoja kidogo. Mimi napenda kusoma sana. Huyu bwana naona kidogo ni kama umemtoa katika line, kwa sababu ameshika maiki kafundisha watu wote hapa Yesu ndio Mungu. Lakini wewe kwa maneno yako ambayo unaniambia sasa hivi, unaniambia Mungu wa Biblia ni tofauti na Mungu wa Qur'ani, na Yesu wa Qur'ani ni tofauti na Yesu wa Biblia.
Sio Yesu, Yesu wa Qur'an kuna Isa.
Kuna Isa. Kwa hivyo ina maana katika Biblia kuna Yesu kweli?
Enda vile ninavyoenda, kwa sababu I want to prove you wrong hapa hapa.
Mimi sikatai, nakubali.
Si kwingine, leo leo leo.
Twende pole pole. Kwa hivyo unaamini katika Biblia kuna Yesu kweli?
Sina shaka na hilo.
Wewe umenioja mimi nikakubali.
Sina shaka na hilo. Yesu kwa Biblia yuko.
Yuko. Na Mungu ngoja,
Isa wa Qur'an iko.
Twende pole pole. Kama vile umenioji na wewe kubali nikuoji.
Wajua na kuona mahali ambao unaenda, nimekutana watu wengi, kuna wengine nimewaregesha katika laini wengi.
Hebu ngoja pole pole.
Hata wewe tukikaa nawe dakika 15 unarudi.
Hebu pole pole, twende pole pole. Ili mimi nirudi. Na ngoja, niko tayari kurudi, lakini kwa ushahidi.
Unarudi.
Unaamini Yesu wa Biblia?
Kwani natumikia nani?
Na unatumikia Yesu.
Yesu wa Biblia
Unaamini Mungu wa Biblia?
ndiye namtumikia.
Ubarikiwe.
Aliyeumba mbingu na nchi na aliyeumba mbingu na nchi na kaumba wanadamu kwa mfano wake.
Twende pole pole. Kwa hivyo kama Mkristo ambao umekaa hapo, tumekupatia maiki, unatuambia unaamini Mungu wa Biblia na Yesu wa Biblia.
Yes.
Kwa hivyo kuna Yesu na kuna nani?
Yes.
Kuna Mungu na nani?
Yes. Twende hivyo hivyo, niko sawa.
Kwamba kuna Mungu na kuna nani?
Yes. Enda vile unavyoenda.
Si Yesu. Kuna Mungu na nani?
Na kuna Yesu.
Kwa hivyo Yesu sio nani?
Tulia my friend. Tulia. Sikiza. Sikiza ndugu yangu.
Mimi nasikiza.
Sikiza.
Nasikiza.
Nipe muda.
Muda ni wako.
Tafadhali.
Hey.
Waona hii hakuna katika Biblia.
Hey.
Hii kitu imesumbua Waislamu sana.
Nini hiyo?
Wanatafuta mahali Biblia imeandikwa Yesu ni Mungu.
Hakuna.
Kwa Biblia mahali ambayo imeandikwa Yesu ni Mungu hakuna.
Hey. Hakuna. Waislamu takbir! Waislamu takbir!
Haya basi tosha.
Ngoja.
Wacha nikuweke sawa my friend. Ukiona nimekuachia clutch unaenda mpaka mteremko na utaanguka nalo.
Mimi sina wasiwasi.
My friend, wacha nikwambie.
Hey. Now,
Wajua neno la Biblia kuelewa ni ngumu.
mimi sikatai maneno yako.
Nimesema kunaye Mungu na kunaye Yesu.
Yesu. Na mimi na ndio nahubiri.
Na hiyo ni maelezo ya Biblia. Na ukisikia yani maneno ya Yesu, kuna sifa nyingi ambazo ni Mungu peke yake ndiye ako nayo. Ndio nataka nitoe moja kwa muda. Muda naona inaenda, lakini nataka nitoe moja. Swali kwako, nani atafufua watu siku za mwisho?
Nani atafufua watu siku ya mwisho? Kwa mujibu wa kitabu gani?
Chochote kile.
Kwa mujibu wa Qur'an ni Mungu.
Na hata Biblia?
Eh?
Biblia pia iko.
Biblia? Pengine unisaidie wewe.
Sasa ndio maana yake nimesema ndugu yangu, hujamjua Yesu na hujamjua Mungu na hujaamini Yesu na wala umtambui.
Mimi ni Muislamu. Eh. Aha. Maneno yako hayo.
Na nathibitisha saa hii.
Haya.
Kuna mmoja Yesu aliongea na watu kama saa hii. Aliambia maneno haya. Je, haya maneno utakubaliana nazo? Sikiza. Fungua kitabu cha Yohana Injili 6:44. Anza na 44. Tutasoma ndefu kidogo. Anza na 44 ukiendelea. Ukifika mahali ambapo nataka nitakwambia wachia hapo. Usikie kama haya maneno unakubaliana nazo.
Yohana
Na usiongee.
anasema usiongee.
Soma.
Yohana 6:40 44.
Anajua nikiongea na bomoa.
Aya 6:44 Yohana inasema
Na kupiga jeki kidogo ili upate hii.
hakuna mtu awezaye kuja kwangu, hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, asipovutwa ni Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Nani amesema atamfufua siku ya mwisho?
Naam?
Nani amesema hapo atafufua mtu ambaye amekuja kwa Yesu? Nani ana uwezo wa kufufua? Si ni Mungu peke yake.
Wewe unajua Kiswahili vizuri?
Mimi ni Mjaluo, Kiswahili nasoma, na maneno ya Biblia ni Holy Spirit ndio naleta, si akili ya kujua mimi.
Ndio sababu. Ndio sababu. Hebu rudia andiko yako.
Soma,
Andiko yako rudia.
Inasema basi Yesu akajibu akamwambia,
Hey. Hey. Now. Hebu pole pole. Naomba unisikize, ndio maana nikauliza unajua Kiswahili?
endelea.
Hebu rudia nikufundishe kitu.
Rudia andiko ile.
Basi Yesu akajibu.
Hey. Tunasikia? Sikia point. Listen my point. Basi Yesu akajibu.
Akajibu. Endelea.
Sio Yesu nikajibu. This is a reporting speech.
My friend, don't
It's a reported speech. Imeripotiwa. Huyu ni mtu mwingine anayezungumza kwa niaba ya Yesu, sio Yesu mwenyewe. Ndio nauliza, unajua lugha? Maliza andiko.
Endelea akisema,
Huyu sio Yesu, ni mtu anazungumza kando na Yesu.
basi
Hey. Now.
nasema hakuna mtu awezaye kuja kwangu.
Hey. Huyo ni mwenye ripota huyo, twende.
Ati.
Mpe mic.
Sawa. My friend, ndugu yangu, usijaribu kupindua andiko vile unavyoelewa wewe.
Yes. Hey. Ni vile imeandikwa.
Wacha tusome andiko vile tunavyoelewa sisi, kwa sababu huwezi kubadilisha maneno ambayo sio sawa.
Vile imeandikwa. Ngoja kidogo.
Sasa wacha, itabidi nisome mwenyewe na wewe usikize.
Haya, soma. Na mimi nikuoje katika hiyo lugha, siongezi sipunguzi. Anza tena mahali umeanzia.
Basi Yesu akajibu.
Hey. Ngoja kidogo sasa. Nifundishe hapo kama mwalimu.
No, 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 no.
You are teacher.
No.
Mimi ni mwalimu, mimi mwanafunzi. Nifundishe. Wewe kama mwalimu usio muoga. Mimi ni mwanafunzi, Biblia ni yako na wewe ni Mkristo. Kwa hivyo wewe tufundishe bila kuogopa.
Give me time.
It's your time. Na mic ngoja, mic uko nayo?
Haya. Haya, sikiza, nasoma andiko.
You have mic, Biblia uko nayo.
Nasoma andiko.
Na utufundishe, si unasoma tu. Utufundishe.
Eti?
Utufundishe tuelewe andiko.
Ehe, tulia hapo.
Haya, twende.
Basi Yesu akajibu akawaambia.
Ehe.
Yesu akajibu akawaambia,
Ngoja kidogo. Basi Yesu akawajibu. Kwa hivyo huyu ni mtu mwingine anayeripoti ama ni Yesu anaongea?
akawaambia, tulia. Huyu Yohana anaeleza maneno ambayo yalikuwepo akiwa na Yesu.
Hapo ndio my point kwamba Yohana anaripoti maneno ya nani?
Tulia ndugu yangu, wacha nikufundishe.
Tukubaliane kwanza.
Tulia nikufundishe.
Mwalimu
Hakuna Biblia, hakuna andiko ambayo Yesu aliandika yeye mwenyewe.
ni ripoti ni
Haya maneno yote yaliandikwa kwa wale ambao walikuwa wanatembea naye ana kwa ana, bega kwa bega.
Kwa hivyo huu ni ripota anaripotia maneno ya nani?
Hiyo sio hoja. Hoja ni the point, ni maneno ambayo inatoka hapa ndio hoja.
Tukubaliane mimi na wewe.
Atulia, usinikwamishe.
Jamani, mimi sikuamishi.
Sikiza.
Mbona
Basi Yesu akajibu akawaambia, no, nimeenda mbali sana. Wacha nianze hapa kwa 40, 44. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Huyo atakayefufua ni Yesu Kristo, sio mwingine. Siku ya kufufua ni Yesu peke yake.
twende kwa
Tulia kidogo, naunganisha hii andiko na Isaya 9:6.
haya. Na mimi unipe muda eh? Naomba msomee andiko lake ambaye amesema.
Nitasoma mwenyewe Isaya 9:6.
Haya.
Hii maneno iliandikwa na nabii Isaya, nabii mkubwa sana.
Haya.
Wala wakati huo hakukuwa na mtu yoyote alimtoa Isaya makosa.
Wacha asome andiko.
Tulia tu kidogo, hakukuwa na mtu yoyote aliyetoa Isaya makosa ya kwamba tulia, wacha nieleze ndio nisome.
Wacha andiko isome.
Wajua mmechukua nafasi kubwa bila kueleza andiko.
Kwa ajili ya time.
Msimamo ni kuwa Isaya ni nabii. Point. Isaya ni nabii. Hakuna mtu ambaye alimkosoa baada ya kuandika haya maneno. Na sifa haya tutauliza, nitakuuliza wewe uniambie kunaye sifa kama haya umewahi ona na mtu?
Haya, sawa, twende. Isaya 6:9. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, na ufalme utakuwa begani mwake.
Ehe, tulia basi.
Haya.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake, yani real name, jina lake,
Now. Aha. Now. Now. Hey. Hey.
jina lake, wacha kidogo,
Mfalme wa ajabu,
jina lake,
mfalme wa ajabu.
ngoja mazo,
Mike is Hey.
mshauri, jina lake mshauri wa ajabu, a wonderful counselor, Mungu Mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Uh-huh. Ubarikiwe. Wa Ubarikiwe.
Tulia, nakuuliza swali. Tangu wakati wa Musa mpaka leo hii hapa siku ya leo, umewahi ona mtu ambaye anaitwa Mungu mwenye nguvu?
Now. Tulia.
Lakini si mimi niko naye ambaye ni Yesu Kristo.
Ngoja. Ngoja kidogo.
Andiko hii iko sawa. My friend, hujui kitu hapo nasema.
Umeniuliza swali. That is a question you have asked. Kwa hivyo nafaa kujibu swali. Mpe maiki. Anataka kukimbia huyo. Hapo ukimbii. Hapo ukimbii. That is a prophecy. Hiyo ni utabiri, kweli uongo?
Kweli kabisa.
Na utabiri ukitabiriwa lazima utimie, kweli?
Sikiza, sikiza sheke.
Twende pole pole.
Sheke.
Usitake, angalia, mimi ni msomi.
Endelea.
Mimi ni msomi.
Endelea.
Mimi ni msomi. Umetoa andiko ya Isaya 9:9. Isaya alitoa unabii.
Utakayetimia.
Is a prophecy.
Ya.
Na unabii unatolewa lazima utimie, kweli uongo?
Kweli kabisa.
Swali sasa linakuja kwako ili tuone haya maneno yako ni kweli. Na Isaya alipotabiri inakuja kutimia. Wapi Yesu alizaliwa akaitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu? Wapi hiyo?
Tulia tu kidogo, tulia tu kidogo, tulia tu kidogo, tulia tu kidogo.
Swali hiyo.
Umeuliza swali, umeuliza swali.
Hey. Yes.
Hii mjadala ambao tumekaa hapa, si mnauliza Yesu ni Mungu? Na mimi nasema Yesu ni Mungu.
Hebu ngoja kidogo.
Kwani kweli si kweli?
Hebu ngoja kidogo.
Tulia kidogo.
Umenielewa? Umenielewa?
Ngoja kidogo mwalimu.
Umenielewa? Naam.
Subiri kidogo mwalimu.
Hey.
Waislamu na ndugu zetu katika binadamu. Subiri kidogo, subiri wewe, subiri, subiri. Mimi nimekushauri kakwambia wewe ni mwalimu. Usiargue na wanafunzi nje. Argue na walimu, sawa? Tuweni makini. Rudi nyuma kidogo. Kidogo tu. Sawa? Tuweni nyuma kidogo. Rudi nyuma tu. Rudi nyuma kidogo tu. Nisikize tu, mimi naweka mkutano sawa, tuendelee kufundishana sawa? Rudi nyuma kidogo. Cha msingi ni kwamba kuweni makini. Mkitoa maneno hivi hapa pia watu hawajui wanajadili vipi. Moja, mbili, naomba kwako mwalimu. Mimi na wewe au sisi walimu hapa ndio tunaweza kuweka mkutano na amani. Sawa? Kwa hiyo mkiwa mtapeleka mkutano vizuri, watu watafaidika na tutaweza kuendelea kufundisha. Sawa? Kwa hivyo mwalimu akikuuliza mjibu, ukimuuliza akujibu. Si ndivyo? Si ndio hivyo mwalimu? Haya.
Maiki ni ya kwake. Haya. My friend. Uko na maiki?
Niko na mic.
Haya, umetoa andiko ya Isaya. Isaya alitabiri kuja kwa Bwana Yesu, kweli uongo?
Alitabiri.
Asante. Akasema bikira atachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, kama ulivyosema na kama vile Isaya alivyotimia.
Hiyo hiyo kabisa. Jina lake Shauri wa ajabu kabisa.
Kwa hivyo akizaliwa atakuwa na hizi sifa, haya majina ataitwa.
Ya.
My question is, baada ya nabii Isaya ametoa utabiri ili tumkubali ni Bwana Yesu, kuna mahali popote Yesu baada alizaliwa aliitwa Mungu mwenye nguvu ili unabii wa Isaya utimie?
Hata sasa hivi namuita Mungu mwenye nguvu. And I believe. Biblia yasema, tazama bikira atachukua mimba.
Ni unabii bado.
Hii kitabu.
Ni Mathayo hiyo 1:23.
Kumbe unajua na hutaki kutukubali.
Mimi mwalimu, ati kumbe unajua. Mimi mwalimu, Waislamu takbir. Mimi mwalimu,
Tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana,
Nao utamuita jina lake nani? Imanueli.
naye ataitwa jina lake Imanueli. Maana Imanueli, Mungu pamoja nasi, yaani Mungu ako pamoja na wanadamu.
Mungu pamoja nasi. Pamoja. Hebu sikiza sasa. Kwa hivyo hii utabiri anaambiwa Mariamu, bikira atachukua mimba, atazaa mwana, naye ataitwa is a future tense, ataitwa Imanueli, ili Waislamu wakubali na waabudu Yesu. Hebu kidogo naomba jamani tupatie nafasi. Hivyo Waislamu tuamini na tuabudu Yesu, na Waislamu wakubali Yesu ni Mungu. My question is, kuna mahali katika Biblia Yesu alizaliwa akaitwa Imanueli?
Sikiza ndugu yangu, sikiza ndugu yangu.
Mimi nakwambia hivi kidogo ndugu yangu, kidogo kidogo ndugu yangu,
Nini maana ya unabii? Ama ngoja kuna kitu unaficha kuna rafiki yangu. Na usiangalia hawa watu wako hapa wako na akili.
mimi
Nikiuliza swali ya kisomi naomba uijibu kama nilivyouliza. Usijaribu kuboronga. Nini maana ya unabii?
Kidogo ndugu yangu, kidogo kidogo, wajua jibu liko tena, iko rahisi sana.
Nini maana ya unabii? Jibu.
Sijui kwa nini tunaenda hapa na hapa.
Jibu swali.
Mimi wacha niseme hivi, I want to assume ya kwamba hiyo kuelewa kwangu na vile maandiko nimesoma ni mbaya. Sasa wewe unaamini unabii, sasa uniambie tangu Musa na wakati huu kunaye nabii ama mtu yoyote amewahi pewa hizi sifa? Kama liko niambie.
Na hiyo sifa alipozaliwa hiyo sifa hakuwa nazo.
Kwa hujanijibu. Wajua nikisema huyu ni shehe anaitwa tulia kidogo, huyu shehe anaitwa Abdulrahman, na kumbe hiyo sio jina lake, eh?
Hebu subiri.
Si ndio jina lako hiyo?
Naitwa Omar, sito Abdulrahman.
Tunaona. Kwa hivyo anaweza kuprove ama mtu wa kwao anaweza kuprove huyu aitwa Abdulrahman. Ndio maana yake anasema ile yangu ambayo nilikuwa nimesema ya kwanza ya kwamba Yesu aliitwa, sisi tunamuita Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Na kwa kweli nchi zote ambaye Ukristo iko idadi kubwa hawana vita, wako na amani chungu mzima.
Wacha nikusaidie. Wacha nikusaidie.
Hata sisi wenyewe tuko hatuna vita.
Hebu kidogo.
Peace.
Hata Kenya tunaamini. Wacha kidogo. Nataka nikusaidie kitu ambaye hauelewi. Kwa mfano umetoa andiko. My brother, you are talking with me. Unaongea na mimi. Wacha watu wa nje. Umetoa andiko kitabu cha Mathayo 1:23. Inasema hivi, my brother, andiko lako umetoa na mimi nakuhoji kwa andiko lako, sijatoa andiko langu. Ukasema Mariamu atachukua mimba. This is a prophecy. Huu ni utabiri, unatabiriwa kuja kwa Bwana Yesu, na nataka nikusaidie. Mimi natoa prophecy ya Yesu kabla ya kuzaliwa na baada ya kuzaliwa. Wewe unatoa kabla ya kuzaliwa na utoi baada ya kuzaliwa. Sasa sikia elimu na kupatia alivyotabiriwa kabla ya kuzaliwa na alipozaliwa aliitwa vipi, ili nikupatie mfano mzuri ndio unielewe na maanisha nini. 1:28 kitabu cha Luka. Hiyo ni unabii, alafu nikupatie alipozaliwa. 28.
1:28 Luka inasema 1:28 Luka inasema hivi
Naam. Luka. Aha. Yasemaje?
28 28. Aya inasema akaingia nyumbani kwake
Naam. Malaika akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliopewa neema, Bwana maliza.
akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ya namna gani?
Aha. Ndiyo, twende. Aha. Maliza.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepewa neema kwa Mungu.
Hey. Nini? Kwa nini? Hey. Twende.
Tazama, utachukua mimba
Tazama. That is your future tense. Utachukua mimba
na kuzaa mtoto mwanamume,
na kuzaa mtoto mwanaume na jina lake ndiyo
na jina lake utamwita Yesu.
Yesu. Tulia. Hii ni prophecy. Hajazaliwa kabla ya kuzaliwa. Je, alipozaliwa aliitwa hivyo? Kitabu cha Luka 2:21. Hii ndio elimu.
2:21.
Sasa yako unisaidie. Yesu aliitwa Emanueli kabla ya kuzaliwa. Je, baada ya kuzaliwa aliitwa hivyo?
Hata
Hey,
zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
hata ilipotimia siku nane za kumtahiri, hajazaliwa, aliitwa jina lake nani?
aliitwa jina lake Yesu, kama
Kamaliza. Kama
alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
alivyoitwa na malaika kabla. Tulia, mpe mic.
Anayo
Sikia elimu hiyo. Nimetoa andiko kabla Yesu kuzaliwa aliitwa Yesu, na wakati amezaliwa akaitwa Yesu. Kwa hivyo moja, unabii wangu moja, listen, listen, listen.
Sasa shehe,
Andiko langu unabii, my friend, my friend, Andiko langu unabii nimetoa na unabii umetimia, akaitwa. Sasa ili tukuone wewe ni mkweli, umetoa andiko Yesu atazaliwa ataitwa Imanueli. My question is, wapi katika Biblia Yesu baada ya kuzaliwa aliitwa Emanueli ili unabii utimie?
Sikiza sheke. Sheke.
Sheke na kusikiza.
Nasema hivi.
Nimenyamaza kusikiza na wasemaje?
Nasema hivi. Nadhani mada kubwa hapa ilikuwa ni Yesu ni Mungu. Na mimi Mkristo.
Waislamu takbir.
Tulia kidogo. Tulia kidogo.
Waislamu takbir.
Tulia kidogo.
Natulia.
Na hii mic yangu umenyonga. Umenyonga kwa sababu.
Hakuna mtu ameshika vyombo.
Imenyongwa kwa sababu fulani. Sasa
Wewe.
nasema hivi.
Omari, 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 mkutano.
Huyu ndio mwenye vyombo anakaribia huko ndio anaingia saa hii. Waislamu takbir.
Ama tufanye hivi. Wacha na washukuru kina kwanza mpaka nishukuru. Wacha kwanza.
Sawa, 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 ndio.
Mara kwanza wacha niwakushukuru.
Asante.
Na nimefanya vizuri kukuja hapa leo kuwasikiza.
Kabisa. Ndio.
Na niko na mada nyingi ambayo ningependa tujadili, ama kama nitapata nafasi kesho nitakuja kuprove kwa maandiko ya kwamba Yesu wa Biblia sio Isa wa Qur'an.
Na mimi nimependa. Ndio. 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 Na mimi nimependa sana vile wewe ni mjasiri.
Na nitathibitisha.
Ngoja, na mimi napenda sana kama utaweza.
Wacha nimalizie point yangu.
Ngoja, ngoja, kama utaweza. We promise you tutakupatia your good time, tukupatie microphone. Hebu songea nimuone ati. Angalia, tukupatie microphone hapa uwafundishe Waislamu. Sisi si wachoyo, tunapenda elimu na kuwasikia watu. Tutakupatia your time even 10 minutes, tukupatie microphone, Biblia, tufundishe, si tukae tusikize.
Nimesema hiyo maneno mawili nitathibitisha.
Asante.
Na maneno ya tatu nitathibitisha.
Ndio. Ndio.
Yesu ama wacha nianze, Musa hakuwa Muislamu.
Ubarikiwe.
Yesu hakuwa Muislamu.
Sawa.
Maneno hayo yote nitakuja nitathibitisha hapa.
Kesho, kesho sio? Kesho sio?
Haya, sawa, kesho.
Haya.
Asanteni sana.
Haya.
Subiri kidogo, subiri kidogo. Kuna maneno.